Baada ya kuwepo kwa taarifa za upotoshaji kupitia mitandao ya kijamii hasa mtandao wa X, ikiwemo udukuzi wa akaunti kadhaa za taasisi za umma, UVCCM Taifa imetambulisha kampeni ya kudhibiti upotoshaji, uzushi na uongo unaofanywa na baadhi ya wanaharakati na wanasiasa mitandaoni. Kampeni hiyo imetambulishwa jijini Dodoma na Jessica Mshama, katibu wa hamasa na chipukizi UVCCM Taifa, kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya hiyo Mohamed Ali Kawaida, na kupewa jina la Kijani Fact Scan. Hii ni sehemu ya video ya Jessica Mshama, katibu wa hamasa na chipukizi UVCCM Taifa.
Sisi kama jumuiya ya vijana UVCCM Taifa tuna imani kwamba waandishi wa habari, wahariri, lakini wahusika wetu walengwa vijana, mkipata taarifa hii kwa mara ya kwanza juu ya uzinduzi huu wa kampeni yetu itakuwa na tija zaidi, maana Mungu amewapeni nyie karama kwa kutumia maandishi, kamera zenu, akili zenu, uwezo wenu kudadavua mambo tofauti tofauti yanayoendelea katika jamii yetu yenye tija. Kampeni yetu hii ambayo tunapenda kuzindua mbele yenu ni Kijani Fact Scan. Sasa kwa nini Kijani Fact Scan? Nini Kijani Fact Scan? Tunamaanisha nini? Ndugu zangu, tumekuwa tukipata taarifa nyingi sana kila leo kupitia mitandao ya kijamii, kupitia watu mbalimbali, wengine wanaojiita wanaharakati huru, wengine wanasiasa wabobezi, wengine ni wakurugenzi au viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini kuna mkanganyiko mkubwa sana wa taarifa tunazozipokea. Na sisi kama vijana hatuwezi kukaa kimya. Ni wajibu wetu vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwa na mkakati maalum ambao utazungumza ukweli, kuainisha yale ambayo yanasemwa ya upotoshaji, uchonganishi, yanayoleta kuvuruga, yanayotaka kuleta kuvuruga amani ya taifa letu. Kupitia kampeni hii Kijani Fact Scan, tutatetea ukweli, tutaelimisha jamii na tutatokomeza upotoshaji, uzushi na uongo. Tuwe vijana ambao tunatumia teknolojia kwa kujenga hoja za maana, kujenga hoja ambazo zitajenga taifa letu, lakini sio kupotosha. Tuwe vijana wenye maadili ya kukosoa, lakini kukosoa kwa maadili, kwa vigezo sahihi, kwa mantiki yenye kujenga na sio kubomoa. Vijana wenzangu, teknolojia hii tunayoiona inaweza kujenga au inaweza kubomoa taifa. Lakini naomba niwasisitize, tuwe katika mstari wa kujenga, tutumie teknolojia kushawishi yale mazuri ambayo serikali yetu inafanya, lakini kuonyesha fursa ambazo zipo ndani ya Tanzania. Leo hii ukiwa ni kijana ambaye unaleta taharuki katika taifa, tunapoteza wawekezaji, tunapoteza watu mahiri ambao walikuwa na nia nzuri ya kuiona au kushirikiana na sisi vijana wenzao kuijenga taifa letu.